Serikali yatoa kauli kuhusu sakata la kupotea Humphrey Polepole. Je, yupo hai? Na kama yuko hai yuko wapi na ana hali gani? Kujua hayo yote, baki na mimi mpaka mwisho. Hii ni Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele. Ikiwa sasa ni Julai 2026, yapata miezi 9 na zaidi tangu aliyewahi kuwa balozi kule nchini Cuba na Malawi, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole aripotiwe kutekwa na ndugu zake usiku wa Oktoba 6, 2025. Familia Polepole ilitoa taarifa na kuthibitisha kuwa Polepole alitekwa baada ya kuvamiwa na watu ambao hawakujulikana nyumbani kwake Bahari Beach jijini Dar es Salaam, wakampiga na kuacha alama za damu na kisha kuondoka naye pasipojulikana, huku familia hiyo ikivituhumu vyombo vya ulinzi na usalama kuhusika. Baada ya tukio hili, jeshi la polisi nalo lilitoa taarifa kuwa limeanza uchunguzi na yeyote mwenye taarifa juu ya tukio hili afike kituo cha polisi kutoa taarifa hizo, ambapo mpaka sasa ikiwa ni miezi 9, kwa mujibu wa jeshi la polisi ni bado uchunguzi unaendelea. Sasa Julai hii 2026, ikiwa ni miezi 9 imepita, wengi walitamani kusikia kauli ya serikali kuhusu kutoweka kwa Humphrey Polepole, ambapo serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nayo imetoa kauli na kuongelea swala la balozi Polepole. Serikali ya Tanzania kupitia kwa waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi, Julai 16, 2026, akiwa anafanya mahojiano na Ayo TV ameongea na kusema na kwenda kumnukuu: katika hayo ya utekaji kulikuwa na sura nyingi. Sura ya kwanza, mambo ya utekaji yalikuwa yanafanyika na watu wenyewe, unakuta ni raia kwa raia, labda ni ugomvi, uhasama, chuki ama ubabe, kwa sababu wametofautiana misimamo fulani. Mwisho inaonekana imefanyika na watu kutoka mamlaka za serikali. Utakumbuka juzi mauaji ya James Temba aliyekatwa kichwa, walisema serikali imefanya. Super Sami alitekwa, wakasema serikali, ila uhalisia ukagundulika sivyo, na mifano mingine mingi kama yule bonge wa Kimara Tarimo, haikuwa serikali. Sisemi kwamba natetea tu serikali, upande pia wa serikali naweza nikafanya mimi mwajiriwa wa serikali kwa kuwa nina visa na mtu, lakini sio kwamba nimetumwa na serikali. Na wapo askari ambao wamebainika kufanya makosa na wamechukuliwa hatua. Serikali haiteki, inakamata na kumpeleka mtu kwenye vyombo vya sheria. Ukiharakisha shauri haraka, unaweza kuzika haki za watu, na ukichelewesha haki umeinyima pia haki hiyo. Kuhusu Polepole, taarifa ya mwisho, vyombo vya ulinzi na usalama vilisema vinaendelea na uchunguzi na upelelezi juu ya jambo hilo, na hata alikuwa anatoa taarifa hiyo alisema inasadikika hakuwepo nchini, lakini kuna taarifa zinasema alikuwa nchini. Kwa hiyo kama ni kweli au sio kweli, upelelezi unaendelea. Hayo alijibu Patrobas Katambi, waziri wa mambo ya ndani, akizungumza na Ayo TV Alhamisi ya Julai 16, 2026, baada ya kuulizwa kuhusu matukio ya utekaji na suala la uchunguzi wa kuripotiwa kutekwa Polepole kuchelewa mpaka sasa, ambapo tumemsikia akisema alikuwa anatoa taarifa hiyo, alisema inasadikika hakuwepo nchini, lakini kuna taarifa zinasema alikuwa nchini. Kwa hiyo kama ni kweli au sio kweli, upelelezi unaendelea. Hiyo ndiyo kauli ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Julai hii, ambapo kwa upande mwingine ni kauli ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Je, yapi maoni yako? Tuandikie hapa chini na sisi Tutasoma. Na kikubwa zaidi, usisahau kubonyeza maneno subscribe ili taarifa zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kifaa chako. Hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.